E bwana, moja kati ya stori ambayo kwa sasa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii video ambayo imesambaa ambayo ikimuonesha Mama Mobetto akiwa na Aziz Ki. Hapa inavyoonekana ni kwamba walikuwa sehemu, sasa sijui Mama Mobetto alikuwa amelewa kwa sababu walikuwa out. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake mamake Hamisa Mobetto utakuta alipost akiwa out yeye na marafiki zake. Sasa hii video bwana inaonesha Aziz Ki bwana naye pia alikuwa hilo eneo ambapo mamake Hamisa Mobetto alikuwepo. Hii ilikuwa ni siku ya jana, usiku wa kuamkia leo, unaona bwana. Sasa sijui nini kilikuwa kinaendelea hapa, lakini unaona Mama Hamisa ni kama anamfuata Aziz Ki kutaka kama kumkumbatia, lakini Aziz Ki hataki. Ni kama Aziz Ki anampush mama mkwe wake, yani kumpa ile heshima yake, lakini mama ni kama haelewi, kitu ambacho kiukweli kimeleta picha mbaya sana. Kimeleta picha mbaya sana ukizingatia ni mama mkwe, ni mtu na mama mkwe wake aisee. So jamaa hapa alikuwa anajaribu kuweka respect kwa mama mkwe wake, lakini mama mkwe ni kama hataki kuelewa. Sasa sijui alikuwa amelewa ama vipi, I don't know, lakini ni habari ambayo ni picha mjongeo ambayo kiukweli inazungumziwa sana. Kila mmoja hapa amezungumza lake, ambapo huyu hapa anasema Aziz Ki safari hii kaingia sehemu mbaya sana mpaka anajuta, anamkumbuka hata mzazi mwenzie, mwanadada Vika Shera. Anasema huu ni msiba mkubwa, kipaji chote hakieleweki, amekuwa kama chokola. Mazito. Huyu anasema kwamba Mama Mobetto ako full tank, amelewa. Aziz Ki anajaribu kumkwepa, anasema he is very uncomfortable. Of course ndicho ambacho kinaonekana. Mama Mobetto ni kama amelewa, unaona bwana. So Aziz Ki anajaribu kumkwepa Mama Mobetto ili kumpa ile heshima yake, lakini mama ni kama haelewi. Huyu anasema kalewa ndio hawa mama wajitambue, watoto wao mastaa na watu wazima wanalewa nini? Anasema mtihani huu. Huyu anasema kalewa hapo analazimisha. Huyu anasema maskini hawa dada zetu hawa amewaroga nani? Anasema huku duniani hebu aibu naona mimi jamani. Huyu anasema kwamba madha ni kama mbona anataka kisi jamani, mtihani huu walai. Huyu anasema kwamba wanashikana viuno, Aziz Ki alishtuka anakwepa, Hamisa uko wapi? Huyu anasema Hamisa yuko anazurura kufanya umalaya nje ya nchi. Anasema pete havai tena. Da. Anasema kwamba mama yake ndo yuamiliki ndoa yake kwa kumposti Aziz Ki na kukomenti kwenye peji yake. Mwanae ye yuko bize kudanga, afadhali angemwacha kwa mama mtoto wake wakalea mtoto wao. Huyu anasema kwamba yuko kikazi nje, hajaenda kudanga. Huyu anasema kwamba una wivu, una wivu wewe. Anasema kwamba na wewe nenda kazurure huko ufanye huo umalaya na usivae na pete udange tuone kama utafanikiwa kama Hamisa. Anasema kwamba wivu tu umekujaa. Hamisa alimlazimisha huyo Aziz Ki aondoke kwa mama mtoto wake, na wewe baba mtoto wako alilazimishwa akuache. Basi mbona kama unaumia sana? Anasema Hamisa anamiliki ndoa yake. Na wewe unamiliki nini? Roho yako ya kichawi tu. Umalaya masaa 28. Punguza wivu kwenye maisha ya Hamisa Mobetto. Sawa, ni timu Hamisa wanajaribu kuwavaa hawa ambao wanadai kwamba Hamisa yuko zake busy huko nje kudanga. Ndoa yake Mama Mobetto ndo anaishikilia kwa kucomment na kumposti mkwe kila siku. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, mmetoka kumwandama Zuchu, kwamba mmetoka kumwandama Zuchu, ikaja Wema Sepetu, sasa hivi imekuja kwa Hamisa du, ila waja. Huyu anasema kwamba ukitaka kujua si kweli angalia kwenye grasi. Mbona kama anaona video mbili mbili jamani. Huyu anasema kwamba kaangalieni movie ya Uche Montana The Long Way. Anasema kwamba The Long Way Home.
Mumuone Beatrice, mrudi kukomenti. Huyu akaja akasema jamani, sio yeye huyu. Huyu mbona kama ni mnene. Mama Mobeto mbona kakonda. Huyu anasema kwamba ni yeye bwana, nenda kwenye Insta story ya mamake Mobeto kavaa hivyo hivyo. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana. Huyu anasema kwamba kakonda wapi? Juzi tu hapo kaonekana kwenye shughuli kavaa nguo ya blue, mnene kweli kweli. Anasema ila sio kama zamani. Sasa hivi kapungua kidogo. Huyu ni yeye kabisa. Hata kuna mdada kavaa kilemba amejiposti naye anaonekana hapo kupitia glasi, ni yeye wala hakuna ubishi. Huyu anasema kwamba kapungua, alifanya surgery ya kusaidia kupungua. Anasema kwamba huyo ni mwenyewe kabisa. Huyu anasema maskini mwanaume wa watu ameogopa. Huyu akaja akasema kaona maajabu, mama mkwe anamtaka kinguvu. Huyu anasema kwamba angekuwa winga wa Kariakoo. Huyu anasema kwamba sio yeye bwana. Huyu akasema pia kwamba anasema humu ndani kuwekwe sehemu ya kupiga ukunga. Huyu anasema ficheni hii jamani, Maimartha sione. Mama mkwe do, mbona kama mama mkwe kalewa, anafanya tabia za kishenzi. Huyu anasema kwamba mbona mama mkwe ndo kalewa alafu haelewi. Huyu anasema kwamba kashau rambo utamu wa Bakhresa kanogewa. Huyu anasema kwamba nini kwani jamani kinaendelea hivi? Na nyie kwa akili zenu mnahisi kabisa huyu ni mama, huyu mama angeweza kumshika mkwe wake hivyo mbele za watu? Hebu muwe mnatumia akili kidogo jamani. Hata kama angekuwa anatembea naye ndo mbele za watu. Anasema wanapigana pigana hivyo na anajua kabisa yeye ni mtu maarufu na huyo mkwe wake ni mtu maarufu. Anasema aisee, hebu wabongo bwana acheni kunichosha. So kuna watu ambao mpaka wanahisi kuwa video sio halisi, lakini hii video ni halisi. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake mamake Hamisa Mobeto utakuta video akiwa amevaa nguo hizo na aliposti. Hii ilikuwa ni siku ya jana. So da, kila mmoja kiukweli anashangaa kama ambavyo mimi na wewe tunashangaa kuona hii video ya mamake Hamisa Mobeto na Aziz Ki.